Za taarifa zetu, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya na mbunge wa Butere Tindi Mwale wamepuuzilia mbali madai kwamba endapo kinara wa Azimio Raila Odinga atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa muungano wa Umoja wa Bara la Afrika AU, ndio mwisho wa upinzani nchini. Viongozi hao wamesema mrengo wa Azimio uko imara, huku wakiunga mkono Raila kuchukua mwenyekiti wa AU, wakisema utakuwa wa manufaa kwa taifa la Kenya.
Like CCM, Mandela was there, ANC in South Africa, CCM, Mwalimu Nyerere was there. But these parties still are there, they are strong, they have won the presidency all these years. And that's what Raila foresee for this ODM party. It must be a strong party that should live beyond ourselves, who are leaders at the moment. So we are not worried. When Raila exits the scene, the party will continue to be there.
Watu wana wish for what is not there. Opposition will always be there. Hata tumeona revolutions zinaweza anzishwa hata na mtu anauza umbrella. Si lazima ikuwe wanasiasa. So kama serikali inatumia hiyo ati watume baba huku wafanye hivi, opposition can come from even media or even anyone, even teachers can form an opposition wing.